Naye naibu rais ambaye anagombea kiti cha urais kwa muungano wa Kenya Kwanza, William Ruto, leo amepeleka kampeni zake kaskazini mwa nchi akikutana na wananchi wa kaunti ya Wajir. Ruto alieleza umuhimu wa kujumuisha maeneo yote ya nchi katika shughuli za maendeleo. Katika kikao na wakaazi, Ruto alizungumzia mfumo wake wa uchumi wa Bottom Up, huku akieleza kwamba iwapo atachaguliwa wataweka juhudi za kuhakikisha jamii za wafugaji zimeshughulikiwa.
Tumesema ya kwamba mwaka ni huu, tuko na mpango kamili na makusudi, na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Hawa vijana si wa TBM. Hawa wanataka ajira na wanataka biashara, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya.
Tunataka utuchangie madarasa hapa Kutulo. Tunataka hiyo, hapa ni mahali ya dini, wanataka madarasa ijengwe vizuri sana. Kwa hivyo hiyo mimi ndo nitachukua hiyo jukumu. Nimkumbushe His Excellency hiyo.
Ya pili, wameomba watu ya Kutulo, iko power station hapa, iko power station ile ya stima hapa ililetwa, lakini hiyo generator ni kidogo. Tunataka hiyo power station iwe upgraded, iwe station kubwa because ile Kutulo Mandera, Korof Harar na Kutulo hii na ile hii yote wanatumia hiyo power station.